Wakati nimesikia hii idea ya ZELENSKY kuambia kwamba sisi tukupe drones tunazozitengeneza sisi, sisi tukupe TOMAHAWK. Na ndio maana unajua kuna ile mtu amekwambia wazo la kipuuzi, unacheka alafu hujibu. Kwa sababu kiteknolojia na ukiuhalisia kabisa, kitu gani ambacho Marekani atahitaji Ukraine kama hivyo, kama swala la drones? Kweli unadhani Marekani atahitaji drones kutoka Ukraine?
Hapana, kwa sababu jeshi la Ukraine ni extension ya jeshi la Marekani. Majenerali, war planners, ISR na guidance na kila kitu ni cha jeshi ya Marekani. The only thing ambacho wanaweza kupata kutoka kwa Ukraine, na hii naweza nikasema Ukraine na Mrusi ndo ambao wanaongoza duniani kwa sasa hivi kwenye drone warfare, kwa sababu wana experience ya kupigana hivi vita. Hata kama ni yani war planners wa Kimarekani na majenerali wa Kimarekani na NATO ndo wanaongoza hivi vita, lakini ambao wako front na wanapambana hivi vitu ni wa Ukraine pamoja na Warusi. Kwa hiyo hao ndo wana experience. Kwa hiyo nadhani the only thing ambao wao wanaweza wakamoffer Marekani is that real war experience. Lakini hata kama kwenye karatasi inaonyeshwa kwamba Ukraine ndo anaiproduce hizo drone na Ukraine ndo ambaye anazioperate, lakini anaiwezesha, anaifacilitate ni Marekani. Kwa hiyo lakini kuna hapo kuna swala la kibiashara ndo nadhani watu wengi ambao wanaweza wakalikosa. Ukraine sasa hivi na Mrusi wako vizuri sana kwenye drone warfare. Haijawahi kupigana drone warfare yoyote duniani at the level ambayo imepiganwa katika mgogoro huu kati ya Ukraine na Mrusi. This is the highest level of drone warfare. Kwa hiyo experience ambayo imepatikana pale pamoja na wanahitaji innovation ambayo imepatikana pale, lakini makeshift ambayo imepatikana pale, it's unparalleled. Nchi ambayo inaongoza kwa duniani kwa drones kwa wingi na aina na vitu kama hivyo ni Mchina, lakini hawana war experience. Mrusi na Ukraine ndo wana war experience, na kila kukicha. Juzi nimeona Mrusi kazindua drone yake mpya ya surveillance. Kabla hivi vita Mrusi alikuwa yuko nyuma sana kwenye drone warfare, alafu ameweza kuzibadilisha Shahed kuwa FPV. Kwa hiyo ni hybrid ya FPV, lakini at the same time zinaweza zikafanya kazi kama loitering ammunition na vile vile zinaweza zikafanya kazi kama surveillance zikiwa zina uwezo wa offensive capabilities. Kwa hiyo zile ambazo alizichukua original Shahed za kutoka kwa Iran ameziimprove kiasi kwamba of course kaziwekea zingine mpaka jet engine na vitu kama hivyo ameimprove. So nadhani kwenye siku za mbeleni baada ya vita tusitegemee kwamba kuna drone nyingi sana za kivita zitaanza kuuzwa kutoka Ukraine, lakini zitauzwa kutoka Ukraine kwa sababu nchi nyingi sana zitakuwa zinaiamini Ukraine kwa sababu ya capability zake ya kwenye drone warfare. Kwa hiyo ni makampuni mengi sana ya Ulaya pamoja na ya Kimarekani yataenda kuinvest ndani ya Ukraine. Zile silaha zitauzwa asifu zinatoka kwa Ukraine zikauzwe, kwa hiyo zitapata soko zaidi kutokana na experience yao, lakini pia bei yao. Ila swali kwamba Marekani anahitaji chochote kutoka kwa Ukraine sio kweli.
Labda madini tu, raw material sawa.
Oh, yes. Yes, hivyo vitu ambavyo ashasaini mkataba anataka vichukue, hivyo ndio vitu ambavyo anaweza akavipata kutoka kwake.
Malizia na mikutano hii, unadhani kuna utakuwa productive kweli mkutano wao ZELENSKY na Trump?
Wa nani na nani? Unajua mwisho wa siku nashindwa kuelewa kuwa mkutano unahusu nini, kwa sababu ukiangalia
Alienda kuomba Tomahawks.
ndio hicho Kwani alikuwa hana uwezo wa kuomba Tomahawk tangia akiwa kwake? Inauliza maswali.
Sisi kuwa face to face mtu unaweza ukalainika zaidi na ku present your idea.
Inazua maswali mengi sana, kwa sababu kitu ambacho ninajua, ambacho I'm 100%, okay, sio 100%, I'm 99% certain, ni kwamba peace deal yoyote itakayokubalika au agreement yoyote itakayokubalika, for sure itakubalika at Russia's terms. Yani hicho ni kitu ambacho nina uhakika 100%. Haijalishi ni Trump, haijalishi ni Macron, haijalishi ni Keir Starmer, haijalishi ni yoyote. Na vitisho ambavyo wamemtishia Mrusi pamoja na silaha walizopeleka pamoja na hizo Tomahawks ambazo zitamfanya Mrusi abadilishe terms and conditions zake, zitabaki pale. Na hata wakati wamekutana Trump pamoja na Putin Alaska, Putin yani uko kwenye medani ya vita alikuwa anaendeleza kupeleka moto kama kawaida, haikuathiri chochote kwenye medani ya vita, na baada ya pale haikuathiri chochote. Nimesema kwamba Putin amekuwa na sidhani kama kuna kiongozi yoyote ambaye amekuwa na experience extensive ya kudeal na Westerners kama Putin. Putin kaanza kudeal na Bush, akafuatia Bush Senior, akafuatia Clinton, akafuatia Bush Junior, akafuatia Obama, akafuatia Trump, akafuatia Biden, akafuatia Trump tena, kadeal nao wote kwa nyakati tofauti, kwa njia tofauti, na alishajaribu sana kuwa karibu nao. Alishaomba kuingia NATO ili kuondoa mgogoro, alishataka kushirikiana nao kwa kiasi kikubwa sana. So ameshapata experience sasa hivi hayumbi, msimamo wake uko pale pale. Ana experience yake ya matokeo ya Minsk Agreement 1 pamoja na Minsk Agreement 2 pamoja na kauli ya Angela Merkel aliyekuwa waziri wa mambo, okay, wenyewe wanatumia kansela wa Ujerumani, ambaye anasema hatukuwa na nia yoyote ya kutekeleza Minsk Agreement, tulikuwa tunataka to buy time ili tumwezeshe Ukraine kijeshi awe bora zaidi. Kwa hiyo ana experience ya kutosha kiasi kwamba haijalishi Putin anaweza akasurvive the next four, let's say the next 3 years zilizobakia za Trump na akaendelea na rais atakayekuja. Kwa hiyo anajua haijalishi ni nani yuko madarakani. So Putin atabaki na msimamo wake ule ule.
Mwanafuse, kama ukihitaji kuagiza kitu kutoka Marekani USA, utafurahia ninachokuambia. Nimekuwa naagiza vitu vyangu kutoka Marekani na Inland Express kwa takriban mwaka mzima. Wepesi wa zoezi iwe ni kwenda ofisini kwao Makumbusho, Mwanga Towers floor ya 3, au unamaliza zoezi zima kwa WhatsApp. Nilikwambia utafurahi maana kuna special deal kwa Wanafuse. Unapata 15% off. Ukiwaambia tu mimi ni Mwanafuse by DJ Sma, wanakupa punguzo la 15% kwa mzigo utakaoagiza kutoka Marekani.
Tomahawk or without Tomahawk watapambana nazo. Mi nadhani kulikuwa kuna silaha ambazo ni more lethal kushinda Tomahawk. Vitu kama kuna Scalp ambazo alipewa Ukraine. Kuna Storm Shadow ambazo pia alipewa Ukraine, ambazo hizi ni low visibility stealth cruise missiles. Zote kapewa. Kuanzia HIMARS zilianza mwanzo zina athari. Colonel Doug McGregor anakuambia hivi, silaha mpya yote ina miezi 6 tu katika medani ya vita kabla adui hajaisoma na hajaadapt. Kwa hiyo watazisoma, wataadapt. Ilikuja HIMARS before, after HIMARS zikaja ATACMS ambazo zina range zaidi, zina madhara zaidi. Warusi wamesha adapt. Kukawa kuna kipindi kile kulikuwa kuna Javelin, zimekuja F-16 na zinginezo, wanaenda wana adapt. Alafu je, jiulize majibu counter. Je, Mrusi ana majibu? Anayo, ana Oreshnik na ana Kinzhal, anazo bado counter measures pamoja na counter offensive capability ya kudeal nazo. Kwa hiyo si wao watakaa watadiscuss. Nadhani hii imewekwa kwa sababu kama ya kumtia pressure, kama kumtishia bana, wewe bana, usipokubali tunatoa Tomahawk. Naamini zitakuwa zina madhara, lakini Mrusi ataweza kuzi-intercept na ataweza kupunguza madhara yake. Lakini shida ni moja, Ukraine hana uwezo wa kuoperate Tomahawks. Kwa hiyo mashambulizi yoyote yatakayotokana na Tomahawks ni moja kwa moja ni ya Marekani. Kwa hiyo nadhani italeta complication kubwa sana, ndio maana hata Trump anakuwa makini sana kuziruhusu kwa sababu ujumbe huo umeshamfikia. Same thing kama mnamfahamu Gao yule wa China juzi alivyoulizwa vipi kuhusu Marekani, akasema hatuiogopi na China hatakuwa wa kwanza kuwashambulia, lakini hatoruhusu nchi itakayomshambulia Mchina irushambulia mara ya pili, na akaelezea offensive capability yake ikiwepo intercontinental ballistic missile ambayo ina multiple reentry vehicle 60. Ndio maana wanaita DF61 kwa sababu ina multiple reentry vehicle 60, alafu ina moja ambayo ni hydrogen bomb. Kwa hiyo nchi kubwa kama Marekani na Urusi wana kitu kimoja ambacho kinaitwa guaranteed mutual destruction. Sio kwamba huwezi kunipiga, sio kwamba Marekani hawezi kumpiga Mrusi au Mrusi hawezi kumpiga Marekani, ila kitakachofuatia ndo kitu ambacho kinaitwa guaranteed mutual destructive, na ndo maana kuna ile nuclear triad ambayo kuna silo based, kuna air launch, lakini kuna submarine launch ambazo ndo hatari zaidi. So kwa ufupi, sioni tofauti yoyote kwenye hii.
Aishi
Na nimalizie tu samahani kidogo hapo. Kama mnakumbuka Trump, na nilisema hapa, alivyompa siku 50, unakumbuka alimpaga deadline ya siku 50 Putin, alafu akaja akazipunguza mpaka ngapi? 14. Zimeishia wapi? Kwa sababu watu washajua sasa hivi kwamba hawamwogopi tena. Umeona rhetoric ya China ilivyobadilika sasa hivi, iwe ni kwenye trade war, iwe ni kwenye military war, hawaogopi. Same thing kwa Putin. Kwa hiyo sasa hivi people wana capability ya kudeal naye.
Sawa.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Bwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.
Video hii ni kwa ajili ya elimu na majadiliano ya kifikira. Tafadhali shiriki kwa heshima, hakuna chuki, ubaguzi au vurugu. One love.